Wizara ya Maliasili na Utalii imeelekezwa kufanya maboresho kwenye kivutio cha utalii cha Amboni kilichopo mkoani Tanga ili watalii kuweza kutambua vitu kwa urahisi. Agizo hilo limetolewa na mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Rajabu Abdulrahman alipotembelea hifadhi ya mapango ya Amboni mkoani humo na wajumbe wa baraza la wazee kutoka mkoa wa Arusha na kusema kuwa yafanyike maboresho kwa kuwekwa maandishi kwenye maeneo mbalimbali ya mapango hayo.
Maelekezo yangu mimi kama kiongozi wa chama kwa serikali kupitia Wizara ya Maliasili, basi wajitahidi kuandika, waweke maandishi katika vituo vyote vile ili watu wakija wapate kusoma na kuona nini kilitokea kwa wakati huo. Lakini vinginevyo tunaipongeza sana serikali kwa kuboresha maeneo haya na kuendelea kutunza maeneo haya. Niwaombe Watanzania lakini na watu wengine wote duniani walipo, basi waje hapa. Kuna historia kubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga katika mapango haya ya Amboni.
Kwa upande wake, afisa muhifadhi mapango ya Amboni Basage Filmeriki amesema maboresho yanaendelea katika mapango hayo ili kuweza kurahisisha watalii wengi kuvutiwa kutembelea mapango hayo.
Kwa ndani, kituo cha kwanza kabisa ni kituo cha matambiko ambacho ni kituo cha urithi wa utamaduni ambacho watu jamii huwa wanakuja kufanya masuala yao ya urithi wa utamaduni kwa maana ya kuomba, wanakuja na sadaka mbalimbali. Kituo kinachofuata ambacho ni kituo cha tatu ni kituo cha kijiografia ambacho ni maumbo ambayo yanajijenga kwenye sehemu za mapango ambayo ni maumbo katika kitaaluma wanaita stalactite na stalagmite. Hayo maumbo huwa ni ya miamba.
Mjumbe wa baraza la wazee CCM mkoa wa Arusha Betuel Mbalakai amesema amevutiwa na eneo hilo na kushauri wasimamizi kuhakikisha wanaacha mazingira ya baki ya asili na kusifanyike maboresho na kuondoa uasili wake.
Sehemu karibu nusu tulioona au tuliofika ni maajabu yanapashwa kwa mgeni, labda wenyeji, lakini kwangu mimi ambaye ni mgeni niliona maajabu ya uumbaji wa Mungu pamoja na urithi wetu wa nchi ya Tanzania. Kunahitajika maboresho kiasi, sijajua kwamba panatakiwa pabaki kama asili kwa maana ya njia ya kufika pale. Kuna mashimo, kuna maeneo mengine, kuna pembamba, kwa maana panahitajika kidogo kuboreshwa, kupanuliwa na kuziba mashimo ili wageni wowote wanaotaka kufika kwa usafiri wa magari basi wafike.
Viongozi hao wapo kwenye ziara ya siku 2 mkoani Tanga iliyofadhiliwa na mlezi wa CCM mkoa wa Arusha Rajabu Abdulrahman ambaye ni mwenyekiti wa chama mkoa wa Tanga. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.